Kwanza kabisa naomba kumshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia sasa hivi. Ingekuwa sio yeye Mungu, nafikiri labda tungesikia kitu kingine. Namshukuru sana Mungu. Pili, ningependa kuwashukuru hospitali zote Aga Khan na hospitali ya The Nairobi West Kenya kwa kumsaidia mwanangu mpaka dakika ya mwisho. Niwashukuru pia waandishi wa habari kwa habari zote za mwanangu alivyozidiwa kusambaza, kutaka kunichangia, mpaka pia alivyopoteza, Mungu alivyoamua kumchukua, na pia mlinisaidia kiasi kikubwa sana kuwafikishia habari wa Tanzania na watu wote. Nawashukuru sana waandishi wa habari. Kwanza naweza nikazungumzia kidogo kuhusu ugonjwa wa Patrick. Patrick aliumwa, kwanza alikuwa na matatizo ya mguu. Aliamka tu alikuwa atembei. Baada ya vile alivyokuwa atembei, nilijaribu mara kwanza nilikuwa najua tu kama utani, lakini baadaye nikawa naona imekuwaje hivi, tukampeleka hospitali kucheki, akaonekana mara kwanza alionekana hakuwa na tatizo Aga Khan. Nikaja nikampeleka Sanitas, walivyomuona wakasema hii kesi yake inabidi mumpeleke Muhimbili. Tukafika tukafanya process za Muhimbili. Alivyofikishwa Muhimbili, madaktari wakasema kwa hali aliyokuwa nayo, mguu ulikuwa kwenye nyonga palikuwa pamesagika, ilibidi kwanza waanze kumwekea vyuma. Baada ya kumwekea vile vyuma kwa miezi 4, chuma kilikuwa kinamla, ikabidi turudi hospitali watulaze pale. Tulivolazwa pale hospitali ya Muhimbili private Moi, ikabidi wafanye operation nyingine ya pili ya kumtoa vyuma. Walivyomtoa vyuma wakakuta pia ana usaha. Kwa hiyo ilivyofanyika operation ya pili, tukawa tuko pale pale Moi. Nilijaribu kuweka kwanza private, sikutaka kuweka kwenye mitandao kuhusu kuumwa kwa mtoto wangu kwa sababu nilikuwa naona haikuwa haja ya kuweka kwa wakati huo. Kwa hiyo ikaenda kafanyiwa operation ya pili, kafanyiwa ya tatu, yani ilikuwa leo inatokea tatizo hili, kesho linakuwa lingine, inabadilika. Lakini kwa imani yake operation ya nne akaniambia, mama, mimi ukitaka nipone bora uokoke. Ukiokoka mimi nitapona. Nikamwambia nitaokokaje ikiwa kipindi hicho nilikuwa mdunia? Nikamwambia nitaokokaje? Sasa wakati anaongea hivyo mimi tu nikawa nachukulia ni mtoto anaongea, pengine na yale madawa ambao walikuwa wanamwekea mtoto kila siku anavyoenda huko kufanyia operation, labda akili zake zishaanza kubadilika. Lakini Mungu aliendelea kumuongoza kuniambia hilo jambo akiwa serious. Ikabidi mimi nijaribu kutafuta mtu wa Mungu ajaribu kuniokokesha hivyo ambavyo Pati alivyotaka. Na kweli nilijaribu kwenda pale Muhimbili sehemu ya mochwari, nikakuta kuna kanisa, nikamkuta mtu pale ambaye wanaombeaga misa za watu ambao wamefariki. Nikajaribu kumuelezea, akanisalisha sala ya toba, akaniambia. Nikatoka pale nikaenda kwa Patrick, nikaendelea nikawa natafuta mtu wa kuja kumuombea Patrick kwa sababu yule alikuwa anapita. Kweli kuna mdada alinisaidia na mme wake wakatuletea mchungaji. Wakati ule mchungaji amekuja, mimi nilipishana naye. Kwa hiyo yule mchungaji alipokewa na mdogo wangu pale hospitali. Mimi nikiwa nimetoka, akawa anafanya maombi na Pati, alivyomaliza akamwachia mafuta Patrick. Mimi nilivyorudi Patrick akaniambia, mama, najua umeshaokoka lakini nataka ujifunze zaidi. Ghafla akawa anaanza kuongea maneno ya kwenye Biblia ikiwa sijamfundisha na nini. Akaniambia sasa mimi naenda napona. Bado anaongea lakini bado nikawa sina hizo imani, yani anavyoongea kweli. Na mimi kulikuwa kuna madini ambayo yalitakiwa ya mtoto kwa kipindi hicho alichomfanyia operation, wakasema pia kuna madini ambayo ya kuagiza nje ilikuwa milioni 50. Wakasema kwa msaada yale madini tunaweza kuuziwa kwa milioni 25. Sasa daktari alivyoniambia vile, na mimi kwa wakati ule nishatumia hela nyingi katika hizo operation zote. Lakini nikamwambia daktari ngoja pia nijipange. Basi daktari walivyosema vile, baada ya hizo wiki Patrick alivyoweka imani yake na nini, ghafla nashangaa daktari ameenda wodini akasema kwamba Patrick inabidi kesho aingie akafanyiwe operation. Mimi nikiwa sipo. Mdogo wangu akanipigia, nikamwambia haiwezekani, kwa nini akafanyiwa operation wakati mtoto ni bado hela mimi sijapata na nitalipaje hiyo hela na sijanunua chochote, na ilikuwa tunaagiza kwa sababu mara mwisho tuliagiza kuna madini tuliagiza yalikuwa tena yalivyokuja ikawa tena yana matatizo, yani kuwekwa Pati hayafai. Mimi nilivyorudi Pati akasema mama kasaini, mimi niende nikafanyiwe operation, mimi nimepona. Kwa hiyo nataka niende nikafanyiwe operation, lakini ninavyoenda uniwekee nyimbo zangu nazotaka, kwa sababu kuna nyimbo alikuwa anasikiliza za watumishi wa Mungu. Kwa hiyo alivyosema vile na alikuwa mjasiri, mimi nikasaini. Ilipofika saa 10 usiku aliniamsha tufanye maombi, tukaenda kweli akafanyiwa operation. Mungu kupitia kuwaongoza madaktari alionyesha mkono wake, Patrick akatoka tena, sio yale madini waliosema wanataka wamwekee, ikawa Patrick ameenda kufanyiwa, wamechukua mfupa kwenye mguu wake wakauweka juu. Kwa hiyo wakasema kuanzia hapo mtoto atakuwa yuko sawa, lakini hatoweza kutembea mpaka baada ya miezi 6 ndo mtoto aanze kuchechemea kwanza. Baada ya wiki 2 tukaruhusiwa. Tulivyoruhusiwa tukiwa nyumbani, Patrick alikuwa bado ana imani yake ya Mungu. Mimi nikiwa sipo, kumbe anashuka kwenye ngazi, anaita Yesu huku anatupa yale magongo, anashuka mwenyewe. Sasa ile situation ilivyokuwa inatokea, kuna dada alikuwa anakaa naye, mdogo wangu. Mimi nikiwa sipo ananipigia simu, Patrick umesema haitakiwi kutembea, lakini Patrick anashuka ngazi. Mimi nikija anatulia, ananiambia mama nisamee. Baada ya siku 3 ile ilivyokuwa inaendelea, siku nikaja Patrick akashindwa mwenyewe kuvumilia, akatupa magongo mbele yangu. Akaniambia mama, nataka unipeleke kanisani. Nikiwa nimetoka kwenye nimeokoka lakini bado sijaenda kanisani. Nikamuomba kaka mmoja ambaye ni dalali wa hizi nyumba. Nikamwambia kaka, unaweza kujua kanisa wapi hapa la walokole ukanipeleka? Maana mtoto amechachamaa sana na analia sana. Akaniambia twende Bunju. Nini huku Bahari Beach hii njia, tukaenda. Tulivyofika pale na Patrick akashuka kwenye gari, alikuwa ameona picha ya Yesu, akashuka akakimbia akaingia kanisani kwa huyo mama. Alipofika Patrick akawa na yule mama wakawa wanaongea vitu vyao na Mungu hivyo, yani vitu ambavyo wenyewe walikuwa wanajua kwa wakati huo. Kwa toka siku hiyo mtoto akawa tena anatembea. Daktari wiki hiyo aliosema kwamba tumpeleke hospitali, wakaenda kumfungua lile walilokuwa wamemfunga mtoto, ambazo picha zake zipo, lile ogo ambao walikuwa wamemfunga likabidi likafunguliwa. Kadri tunavyozidi kwenda kwa ile imani ya mwanangu, mimi mwenyewe nikawa nazidi kuzama, kwa sababu ilikuwa ni mtoto ambaye wa ajabu, yani ndani wenyewe hata watu ambao nilikuwa niko nao ilikuwa sasa yani hapendi kuona kilevi, hapendi kuona kitu chochote. Basi tukaendelea na ulokole na mwanangu, tukaishi maisha mazuri tu ya kumpendeza Mungu. Ikawa siku 3 kabla hajaugua, mamangu alimuomba mtoto aende kwa nyumbani. Nikamchukua, nikampa dereva akaenda akampeleka. Alivyoenda baada ya siku 3 alikuwa amekuja mtumishi wa Mungu kutoka Nigeria, Chris Shalom, na alihitaji Patrick aende akampokee. Kwa hiyo nikawaomba, naomba Patrick aje, inabidi aende akampokee mgeni. Patrick akaja, tukaenda kumpokea mgeni akiwa mzima kabisa, hana tatizo lolote. Tulivyompokea tukarudi, ilikuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi tukawa tuna ibada kanisani, tukaenda. Jumamosi ambayo tulikuwa na ibada alitaka kwenda, lakini sasa alivyokuja Patrick kutoka kwa mamangu, aliniambia Patrick alikuwa amekuja lakini jana hajalala, anasema kichwa kinamuuma. Tumeenda kumcheki amekutwa na UTI. UTI dawa zake hizi walitukabidhi, kwa hiyo mtoto akawa anatumia hizo dawa. Baada ya ile Jumamosi niko kanisani, nilivyorudi usiku nikaja kumwangalia mtoto alikuwa yuko sawa amelala. Jumapili asubuhi Patrick akawa kila anachokula anatapika, kila wanachompa anatapika. Nikamwambia dada ni nini, akasema ni hii asubuhi. Kuona vile nilikuwa kiukweli Patrick kwa jinsi nilivyoteseka naye huko miezi 9 iliyopita huko nyuma, nilikuwa hata nikimwona tu amebadilika kidogo huwa siwezi kuwa na amani. Nikabidi nimchukue nimkimbize hospitali. Hospitali ya kwanza kwenda ilikuwa ni Aga Khan. Nilipofika Aga Khan wakatulaza. Walivyotulaza wakamcheki mtoto, vipimo vyote kwa siku ile vilikuwa vinaonyesha yuko sawa, hana UTI, hana kitu chochote, hana nini, lakini alikuwa tu yeye ni analia tu kichwa basi. Yaani kichwa na halii kwa muda mrefu, akilia kichwa baada ya muda kinatulia kabisa na kuwa yuko sawa mzima, mnaongea. Baada ya siku ya pili daktari walivyokuja kutuelezea wakasema inabidi tumcheki kipimo kikubwa cha kichwa cha MRI, sijui ni kitu kama hicho. Wakaenda wakamchukua wakaenda kumcheki. Baada ya kumcheki madaktari wakaja wakaniambia huyu mtoto amekutwa ana uvimbe kwenye kichwa, kwenye huku kwenye kichwa ana uvimbe. Nikamwambia uvimbe, yani uvimbe anautoa wapi? Akasema huyu alishaikuwa ameshaanguka au amefanya. Nikamwambia hajaanguka, hajafanya chochote, yuko sawa. Akamwangalia wakasema lakini inaonyesha hivyo na iko kwenye, yani inamuumiza, yani kio hali ikija lazima awe anakuwa hivi kwa sababu ya ile. Akaniambia ni brain tumor. Basi baada hapo mimi madaktari walivyoniambia nikaona kama vile ni vitu vya ajabu, yani mwanangu mbona alikuwa mzima hajawahi kuwa na hichi kitu. Yani nikamwambia dokta, naomba unisaidie, nahitaji uniandikie, naomba barua niende nikamcheki tena na hospitali yenu ya Aga Khan ya Kenya, nikamwangalie kama atakuwa yuko hivyo basi huko huko watamfanyia nini, watamfanyia huo operation, kwa sababu walikuwa wanasema itabidi afanyiwe operation ili tumcheki, tutoe tuone huo uvimbe ni kama ni ana nini, yani kama atakuwa na kansa au atakuwa na nini, lakini kuna uvimbe. Basi wakati wameniambia hivyo, nikamwambia nipe process, wakanipa hizo nini, wakaniandikia barua ya kwenda, na daktari alishauri kwamba, kwa sababu nilimwambia daktari nahitaji nijue tupate hiyo barua ili niende nikakate tiketi. Akaniambia kwa hali ya mtoto ya hii ugonjwa, mtoto hatakiwi kupanda ndege, mtoto anatakiwa apande basi au kama mna private car aende kwa basi. Mimi sitaweza kusaini chochote cha mtoto au kuandika mtoto apande ndege, sitaruhusu mtoto apande ndege, kwa sababu akaanza kunielezea kwamba mtoto akipanda ndege ikiruka, yani akawa ananipa hizo sababu. Basi nikawa nahisi pia Patrick hivi vitu hajavizoea kweli ataweza. Nikawa naona, nikawa nauliza watu, bahati nzuri wakawa wananiambia hiyo usimpandishe. Kanisani nao kuna kiasi walinipa kama kanisani cha kumsaidia Patrick ili nipande ndege. Nikawaambia ndege hatuwezi kupanda kwa sababu mtoto ana tatizo hili, inabidi apande basi. Wakasema sawa. Basi tukapanda basi tukaenda Nairobi. Nairobi nikakutana na Joel Lwaga, naye alikuwa kule ana event za dini, na Patrick ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana Joel. Joel akaja akatupokea akiwa na Masi Masika na mme wake David. Walivyotupokea tukafikia kwao.
Tulivyofika kwao nikawaonyesha yale mafaili ya Patty na nini, nikawaambia. Tukakaa siku ya kwanza, Patrick alikuwa yupo mzima. Ile siku ya kwanza tuliofika, kesho yake tukaenda hospitali ikiwa Masi ameniunganisha na daktari wa watoto. Kwanza tukaenda ile hospitali ya ili, nini nimesahau na ni Kenya. Tukaenda, tukafika hiyo hospitali, nikawaonyesha wamcheki tena mtoto kabla ya kwenda Aga Khan. Walivyomcheki mtoto wakakuta tatizo lile lile, ikabidi waniunganishe na daktari bingwa ambaye angeweza kumsaidia mtoto. Na nilivyofika kule gharama zilikuwa kubwa, nilikuwa situmii bima. Ikabidi nimwambie Masi na mme wake wanisaidie daktari ambaye yuko specialist ambaye anafanya hivyo vitu, naweza kupata hospitali ambayo itakuwa na bei kidogo nzuri. Akanitafutia huyo dokta ambaye tuliunganishwa sasa na huyo daktari mwingine mkubwa wa watoto kwa Kenya. Akanitafutia daktari alikuwa anaitwa Dr. Bore. Huyo Dr. Bore tukaenda kukutana naye, ni ambaye anafanya operation kwenye hospitali zote kubwa. Anaenda, yani wewe ndio unachagua kama ni Aga Khan kama ni wapi. Tukapewa zile price za Aga Khan, za hospitali nyingine, za private, zote ilikuwa ni private. Na wakasema hata ukitaka ni kawaida pia kwa private pia kuna bei yao. Katika bei nikawaambia kwamba mi naomba mnipe hiyo the Nairobi West, na yeye alisema hiyo iko pia vizuri, yani mahitaji yake alivyonielezea pia niliona kwangu nitakizi. Tulivyompeleka mtoto pale siku hiyo tunayoenda kumuona huyo Dr. Bore, tulivyofika tu na Patrick, tumetoka nyumbani Patrick akiwa mzima. Tumefika kumuona Dr. Bore, Patrick alikuwa bado mzima.